Dr. John Pombe Magufuli na Samia Hassan Suluhu baada ya kuibuka vinara kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kupata zaidi ya kura milioni 8.8 sawa na asilimia 58.4. David Ramadhani alikuwa shuhuda katika zoezi hilo la kukabidhiwa vyeti na hii ni taarifa yake.
Wagombea hao wa CCM waliibuka vinara dhidi ya wagombea wenzao kutoka vyama saba vilivyoshiriki uchaguzi wa mwaka huu, huku wagombea urais wa vyama vya Chauma Bwana Hashim Rungwe aliyepata kura 49,256 sawa na asilimia 0.32 na Edward Lowassa wa chama cha Chadema aliyepata kura milioni 6.07 sawa na asilimia 39.9 ya kura zote, wakishindwa kuhudhuria sherehe hizo za kukabidhi vyeti zilizofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeuelezea uchaguzi wa mwaka huu kuwa na ushindani mkubwa na kuelezea kuwa ilipitia changamoto nyingi, miongoni mwake zilikuwa na lengo la kuiangusha, lakini iliweza kusimamia ipasavyo. Uchaguzi huo ulishirikisha zaidi ya wapiga kura milioni 15.5. Uchaguzi wa mwaka 2010, jumla ya wapiga kura milioni 8.3 walishiriki kwenye uchaguzi huo.
Na 35 F C kwa Kiswahili ya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kujumlisha kura zote za uchaguzi wa rais zilizopokelewa kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo yote 200 inasomeka hivi, nayo imetolewa chini ya kanuni ya 65 kifungu kidogo ya kanuni za uchaguzi wa rais na bunge ya mwaka 2015 na inasomeka kama ifuatavyo: Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa ibara ya 38 kifungu kidogo cha kwanza na 41 kifungu kidogo cha sita ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kifungu cha 35 F kifungu kidogo cha 8 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 umechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wagombea urais mwaka huu wameelezea kuridhishwa na namna mchakato ulivyokwenda na kuwataka wananchi kumaliza siasa na kuanza kazi ya ujenzi wa taifa, sambamba na kumshauri rais mteule Dr. John Magufuli kusimamia upatikanaji wa katiba mpya, umoja wa kitaifa, usawa, mabadiliko ya kiuchumi pamoja na kukabiliana na umasikini.
Mwaka huu wagombea karibu wote wa vyama vyote tuliosimama tumezungumza sana jambo la mabadiliko. Ninaamini hii ndio hoja ya msingi ya kila Mtanzania kwamba miaka 54 baada ya uhuru tunahitaji kuona mabadiliko. Ninaamini ya kwamba Rais mteule John Pombe Magufuli atasimamia matamanio haya ya Tanzania inayotaka kubadilika. Badiliko la kwanza ambalo ninaliona kubwa na la msingi kabisa, tunataka katiba mpya. Tunataka katiba inayotokana na maoni ya wananchi ili itupe uhalali wa mabadiliko mengine tunayotaka kuyaona. Jambo la pili kabisa la msingi, tunahitaji kuona umoja wa kitaifa, tunahitaji kuona usawa kati ya wanaume na wanawake. Tunahitaji kuona mabadiliko makubwa sana hasa hasa katika usimamizi wa shughuli za serikali.
Sasa kwa wagombea wote wanane waliogombea safari hii, mgombea ambaye ana uzoefu wa kuingia kwenye uchaguzi na chaguzi nyingi za Tanzania ni mimi. Maana mimi nimeanza kwenye chaguzi mwaka 94 nikiwa mpaka wakala, accounting agent na mgombea.
Kwa hiyo katika chaguzi zilizokwisha fanyika Tanzania za mfumo wa vyama vingi vya siasa, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa uchaguzi wa haki na huru kuliko chaguzi zote zilizopita. Kwa kiwango cha juu, walau uchaguzi wa mwaka huu una uhuru na haki kuliko chaguzi zilizopita.
Je, wadau wengine wameuonaje mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambao umekipatia chama tawala CCM muhula mwingine wa kuiongoza Tanzania kwa miaka 5 ijayo?
I observed the election as the leader of the Commonwealth Observer Group, and we are all impressed about the conduct of the elections. At least we monitored the voting process and the tallying of results at the polling stations, and we are quite impressed. I commend the people of Tanzania, United Republic of Tanzania, for this great feat. We are pleased.
Mimi kwa kweli ushindi huu naupokea kwa raha kubwa, kwa furaha, na kwa kweli Watanzania niwaambie kwamba wametupiga tafu, kwa maana ya Tanzania imepata heshima kubwa sana kwamba wananchi wengi sana wamejitokeza kupiga kura, na hiyo inaonyesha kwamba demokrasia imekuwa Tanzania na wametumia haki yao ya kidemokrasia ya kikatiba. Na nafikiri nchi yoyote wananchi wanapojitokeza kutumia haki yao ya kidemokrasia, basi nchi inapiga hatua haraka zaidi.
Naam, kukabidhiwa kwa cheti cha ushindi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni ishara kwamba tumemaliza mchakato huu wa uraisi kwa awamu ya tano kwa mwaka huu 2015, na Dr. John Pombe Magufuli ndiye atakayeliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Nikiripoti kutoka nje ya viwanja vya ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.